Mpwa wa mwanasiasa Betty Tett amehukumiwa kifo baada ya kupatikana na hatia kwa shtaka la wizi wa mabavu lililofanyika nyumbani kwa mwanasiasa huyo. William Tett alipewa hukumu hiyo na hakimu mkuu wa Nairobi Kiarie Kiarie, ambaye alisema upande wa mashtaka ulitoa ushahidi wa kutosha dhidi ya William. William alishtakiwa kupanga njama ya wizi nyumbani mwa naibu waziri huyo wa zamani, ambapo aliiba mkoba mdogo wa gharama ya shilingi 1,000. Mfuko huo ulikuwa na kadi za benki za kutoa pesa maarufu kama ATM. Pia aliiba simu mbili za rununu zenye thamani ya shilingi 157,000. Tukio hili lilifanyika nyumbani mwa Tett katika mtaa wa kifahari wa Karen Septemba mwaka 2011. Wahusika wengine wawili waliokuwa wameandamana na William Tett walipigwa risasi na polisi baada ya wafanyikazi wa nyumbani wa Tett kupiga taarifa kwa polisi. Licha ya hukumu ya kifo kutolewa kwa washtakiwa kadhaa, Kenya haijawahi kutekeleza hukumu hiyo kwa zaidi ya miongo miwili. Mwaka 2009 wafungwa 4,000 waliokuwa wamehukumiwa adhabu ya kifo, hukumu zao zilipunguzwa na kuwa vifungo vya maisha gerezani kufuatia agizo la rais mstaafu Mwai Kibaki.